Kwa maisha sasa hivi yeye kama anaendeleza ushirikina wake kwa kweli anapotea. Achague njia iliyokuwa sahihi. Sisi wenyewe tumechagua njia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo kama yeye anataka sisi turudi tena katika ushirikina, Mama Salama hapo ametukosea. Yaani sisi hatupo kabisa. Hatuwezi tena kumshirikisha Mungu. Tumeamua huku tulipokuwa sisi ndio sahihi. Yeye kama anaendelea kufuata shiriki zake aendelee. Kiukweli anapotea. Kwa karne ya sasa hivi hali ilivyobadilika, ushirikina sasa hivi si kitu chengine yani. Yaani aachane kabisa na hayo mambo, amrudie tu Mungu wake.
Chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako anaitwa Mama Latifa. Mama Latifa naye ana maneno kidogo ya kuongea. Nakumbuka mara ya mwisho alisema wanapigwa fimbo kwa sababu ya kumuhifadhi Khadija ndani ya nyumba yao. Sasa tuongee naye hapa, tumuulize vipi mama, nini kinaendelea? Mama, habari ya leo?
Salama.
Mama, kuna vitu ulituambia vinaendelea. Mnakuja huku sasa hivi kuongea juu ya Khadija. Khadija vipi hali yake?
Khadija hivyo hivyo tu.
Ulisema unataka umfukuze.
Ni kweli nilikuwa nataka nimfukuze. Lakini sasa nilikaa na Khadija nikaongea naye. Nini kiini cha matatizo mpaka hapa alipofikia? Kiukweli ametuelezea mwanzo mpaka mwisho. Ni mtu ambaye yani anatia huruma kiukweli, anahitaji msaada. Kwa hiyo tukiwa sisi kama wazazi wa Juma na yuko katika familia yetu, hatuna budi ya kumkomboa. Kwa hiyo tumeona tusimfukuze, hana makosa. Chanzo cha matatizo yote ni mama yake, kwa sababu alimpatia yale matatizo toka mdogo. Kwa hiyo anahitaji kukombolewa, anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo nimeona kama mzazi nisimfukuze, nimsaidie.
Vipi kuhusiana na matatizo pale nyumbani sasa? Ndiyo yeye hamjamfukuza, mnaona bora mkae naye. Vipi kuhusiana na yale maswala?
Matatizo bado yanaendelea, yani mauzauza tu kila kukicha yani. Yaani kila kukicha kunatokea jambo jipya. Kwa sababu sasa hivi tumeshaamua kumrudia Mungu, tunajikita sana kwenye maombi. Yaani tunaendelea kubadilisha, mwisho wa siku sasa kuna mtu tumeunganishwa naye, ndio tutamfuata huyo mchungaji, tumeamua matatizo yote yote yatakuisha na atakuwa sawa.
Mama, kweli mnapitia mambo magumu sana. Kuna mama tuliongea naye anaitwa Mama Salama. Yeye alikuwa ana maneno juu ya hicho mnachokifanya nyinyi kwa sasa. Akasema kwa nini msimfuate, mpeleke kwa mtaalamu, awapeleke kwa mtaalamu.
Yaani Mama Salama yeye anachofanya kiukweli yani anakosea. Kwa sababu sisi huku tulipotoka na sasa hivi tulipo vitu viwili tofauti. Kwa maisha sasa hivi yeye kama anaendeleza ushirikina wake kiukweli anapotea. Achague njia iliyokuwa sahihi. Sisi wenyewe tumechagua njia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo kama yeye anataka sisi turudi tena katika ushirikina, Mama Salama hapo ametukosea. Yaani sisi hatupo kabisa. Hatuwezi tena kumshirikisha Mungu. Tumeamua huku tulipokuwa sisi ndio sahihi. Yeye kama anaendelea kufuata shiriki zake aendelee. Kiukweli anapotea. Kwa karne ya sasa hivi hali ilivyobadilika, ushirikina sasa hivi si kitu chengine yani. Yaani aachane kabisa na hayo mambo, amrudie tu Mungu wake.
Aliuliza swali moja la msingi sana, mna imani?
Imani tunayo na ndio maana tupo mpaka sasa hivi. Tunazidi kupambana na haya matatizo yalokuja. Kukosa imani tungekuwa tumeshagairi, lakini tuna imani. Imani yetu nahisi iko dhatiti. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunaendelea kupambana na kila tatizo linalokuja mbele yetu. Tunaendelea kupambana nalo.
Inasemekana kwamba kuna muda huwa mnaacha kwanza, mnaenda kwenye mambo mengine ya kidunia.
Yaani kiukweli toka nimeingia huku mimi na familia yangu hakuna mtu aloteteleka. Yaani tutoke tena, maana hapo sasa ni kumtania Mwenyezi Mungu. Unaona eh? Leo unarudi kwa Mwenyezi Mungu, kesho unatoka. Na ni kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo tumeshaamua kuchagua huku tulipokuwa ndo tulipo sasa hivi. Sijatoka kwenda kwa mtu yoyote na wala hayo mambo sitaki hata kuyasikia.
Mama, unachongea ni sawa, lakini sasa hata katika maombi labda amesema Mama Salama, watu wengi ambao mmekuwa mkifanya hivyo, inachukua tu dakika kadhaa, labda ile jioni umeshaomba umeshalala moja kwa moja, wewe unataka uamke asubuhi, wakati wenzenu wanakesha na maombi. Ndio akawa analaumu hicho kitu. Je, kweli mna imani? Kwa nini msiendelee tu na uganga wenu wa kienyeji?
Unajua Mama Salama yeye anachokifanya ni kutaka kutupotosha sisi tufate njia alokuwa nayo yeye. Kwa hiyo mimi ninachomwambia tu Mama Salama asitake kumshawishi mtu yoyote wala asije akamshawishi Latifa, kwa sababu Mama Salama na Latifa ni mtu na rafiki yake. Kwa hiyo yani anapotaka ushawishi asije pia Latifa akatuletea huku ushawishi. Yeye kama ameachagua maisha yake aendelee, mimi hayo mambo sitaki. Wao wakeshe na maombi na sisi tunaendelea na maombi yetu. Na imani tutashinda.
Sawa mama. Kuna hili swala sasa la yeye Latifa kurudiana na aliyekuwa mume wake. Ulisema kile kitu hujakipenda. Labda vipi sasa?
Ni ukweli. Yaani kile kitu sijakipenda na sikipendi.
Kwa Hasani kurudi tena kwa Latifa. Yaani sijapenda, isipokuwa tu kwa sababu mwanangu mwenyewe mbishi, hasikii, unazidi kumuelekeza fanya hiki, achana na Hasani, kwa sababu Hasani mama yake na mama Khadija, yani ni vitu kimoja wale. Kwa hiyo mwisho wa siku ataendelea kupata matatizo zaidi. Mimi sasa hivi nimeshamwambia litakalomtokea atajijua mwenyewe. Mwisho wa siku asije akaniona mama mbaya, kwa sababu nikiwa kama mzazi nimemuelekeza mtoto wangu, fata njia hii, achana na Hasani. Mbona wanaume wako wengi, bado umri wako ni mdogo, utampata mtu aliye sahihi, lakini yeye bado ni Hasani, ni Hasani, ni Hasani. Kwa hiyo mwenyewe ndo kama kamchagua Hasani, basi aendelee na maisha yake, ila atakalompata tena, mimi kama mzazi asinishirikishe kwa chochote.
Alituambia yeye anaongea na baba Latifa, tulipoongea naye alisema anaongea na baba, ana mpango arudi tu kwa mtaalamu kwa sababu anaona kule nako kuna mshinda, arudi tu kwenye mambo yake.
Sawa, yeye kama na baba yake maamuzi yao, kwa sababu Latifa na baba yake yani wale ni watu ambao wanaelewana, tabia zao ni moja. Yani wale watu ni kweli hawana imani hata kidogo. Kwa wao kama wanaamua waende kwa waganga, sio wafanye nini, hayo ni maamuzi yake. Mimi nitaendelea na imani yangu. Siwezi tena kufuata tena shiriki. Yeye kama anamfuata baba yake, afuate anamfuata baba yake, lakini mwisho wa siku itakalotokea baba yake huyo huyo atakaa pembeni, kwa sababu mimi baba Latifa namjua. Hakawahi kuondoka Morogoro huyo.
Okay. Labda sasa kama kweli mpo na imani thabiti, mnafanya mambo yenu vile inavyotakikana, kwa nini bado mnapitia hayo mateso mnayoyapitia?
Kila kitu kina majaribu yake. Na unapoambiwa, kila unapojaribiwa, yani hapa sana sana tunajaribiwa imani zetu. Haya ni majaribu tu ya kupima imani zetu. Unaona eh? Kwa hiyo mimi naona majaribu tu haya ni mtaji tu wa Mungu kuangalia kutupima imani zetu. Mimi naona ni sawa tu, kwa sababu unajua bila kupimwa imani yako huwezi kuvuka, huwezi kukamilika. Kwa hiyo hii mitihani ndio inatukomaza sisi katika imani.
Labda hayo majaribu si ndio sasa yanaweza kukufanya uone kabisa kwamba inawezekana huku nilipo siku inatakiwa nirudi nilikokuwepo.
Na ndio maana nikasemaje, haya ni majaribu Mwenyezi Mungu anatuangalia imani zetu. Je, ziko sahihi au bado tutaendelea kuyumba yumba? Lakini mimi nina imani, imani yangu iko kamili na nitavuka katika haya majaribu yote. Haya ni mapito tu yalikuwa mbele yangu, nitayashinda yote.
Unatuambia wewe kuna mchungaji natakiwa mfuate tena, chana na yule mliyekuwa naye. Kwa nini inakuwa hivyo?
Tunabadilisha tofauti tofauti kwa sababu tunachoona wote ni wale wale. Wote ni wao wachungaji, lakini tunahama, kuna mtu ametuelekeza ambaye tunataka nini yetu kubwa, mimi nisaidie Khadija. Ndio maana nahangaika huku na kule nimsaidie huyo mtoto kwa sababu hana hatia.
Wanakuambia siku hizi kuna wachungaji feki wengi sana.
Sawa, wachungaji feki, mimi naona kikubwa ni imani tu, kwa sababu wote wanamtumikia huyo huyo Mungu aliyokupo juu. Hakuna feki wala uji katika Mungu.
Nyinyi mnatambuaje tofauti sasa? Ndio maana hivyo mnaanza kuhama kwamba tutoke kwa mchungaji huyu tuende kwa mchungaji fulani.
Yaani sisi tunachobadilisha ni kama mtu kutoka hapa ukaenda kusali kanisa lingine. Yaani ni vitu viwili tofauti. Yaani ni kitu hicho hicho kimoja, kwa sababu kote tunakwenda wote tunatafuta msaada. Yaani kote tuko katika kuhangaika. Unaona, kwa sababu hata yeye pia naye ana watu zake, kwa sababu hata yeye pia anaweza akakwambia ngoja kuna mchungaji fulani nikamwambie tuje kushirikiana nao, kwa sababu kuna siku wanakuja hata watatu wanatusaidia kwenye maombi. Kwa ni hao hao tu wote.
Mama, inaonekana kama mnayumba yumba, kama mchungaji mnamwona afai, kwani wote si wanamuomba Mungu, kwa nini asiwaombee tu mmoja mkatulia naye mmoja?
Hatujamuona afai, anafaa na ndio maana tuko naye mpaka sasa hivi. Isipokuwa tu tunaenda pia sehemu nyingine tumsaidie huyu mtoto. Yaani yote tunahangaika tupate kumsaidia huyu Khadija.
Maji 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 yale ndo mnayachukua nyinyi. Mnatumia maji au maombi tu?
Maombi na maji, kuna mafuta, kuna chumvi, yani vitu vingi tu.
Sasa vyote hivyo kweli Mungu si anaweza kasikia tu maneno mpaka mumpe chumvi?
Kuna chumvi zile za kuna nili za ku, yani ni vitu vingi tu, unajua, yani yote katika kutapatapa tu.
Okay. Mama, umekuwa unatushangaza sana kwa mambo ambayo unakuwa unayafanya hasa kwa moyo wako wa kujitolea kwa mtu yule ambaye anaitesa sana familia yako, Mama Khadija, alafu binti yake bado umemshikilia mpaka leo na bado na binti yake unataka umuokoe. Nini uone kama unawachokoza sana wale watu na ndio maana na wao wanakutesa?
Mimi nahisi Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi kwa sababu nataka nimpatie mtu msaada na kila mtu ataungana na mimi kwa sababu mimi nataka kumsaidia huyu binti na nimejitolea kumsaidia huyu binti. Khadija ni mwanangu, ameolewa na mwanangu, ina maana naye pia ni mwanangu. Kwa hiyo nikisema nimuache, na ukifikiria huyu mtoto kiukweli anateseka.
Anapitia katika wakati mgumu sana. Kuna kipindi mpaka anajikatia tamaa mwenyewe. Unaona sasa kwa nini afikie hatua hiyo na watu wa kumpa msaada wapo. Mimi siwezi kujikatia tamaa, kumkatia Khadija tamaa nikatie tamaa bado. Nitajitahidi, siwezi kushindwa. Na imani nitalishinda hii na Khadija atakaa sawa na atakuwa mpya kabisa.
Ni tuseme ni mitihani mikubwa, mitihani mikubwa ambayo wengine wangekata tamaa. Labda nini wewe kinachokupa ujasiri unaendelea kupambana?
Unajua sasa hivi imani yangu iko tofauti. Kwa hiyo ni vigumu sana kumkatia tamaa binadamu mwenzangu eti kwa sababu ya matatizo yake inabidi mkatie tamaa. Hakuna. Kwa nini Mungu hajakata tamaa kuhusu sisi wanadamu ambao tunamkosea sana, lakini hajakata tamaa juu yetu? Anazidi kutusaidia kila leo. Tunamkosea anazidi kutupa riziki, anatupa pumzi. Kwa nini mimi nimkatie tamaa Khadija? Bado mapema, yani mapema sana.
Kuna watu naonaga wanapitia majaribu kidogo tu, wanamwacha Mungu, wanarudi kwenye mambo yao. Labda au unawaambiaje?
Imani zao wao hazijakaa sawa. Yaani majaribu yao yaani Mungu akisha kujaribu ukitetereka tu basi. Haujakaa katika imani. Kwa mimi imani yangu iko pale pale, majaribu yatakuja na imani nitayashinda. Ni mapito tu. Hii ni muda tu ninaopitia, changamoto hizi ni za muda tu. Kwa sababu huko nilikotoka mpaka sasa hivi nitavuka.
Lakini mama, tukikumbuka hata wewe ulipitia kwanza dawa zile baada ya kuwa ulikamatwa na wale akina mama Khadija ukawa nao, ulipewa kwanza dawa ndio ukakaa vizuri. Labda uone kwamba kweli zile tiba muda mwingine zinasaidia na.
Amna, nilikuwa najidanganya tu. Mganga Mungu bwana, hakuna mganga zaidi ya Mungu. Mganga Mungu peke yake.
Okay, nataka basi ongee neno la mwisho, ongee na Latifa kwa hili analomng'ang'ania sana.
Mimi ninachomwambia tu mwanangu Latifa, mimi naona kama unapotea juu ya Hasani. Unapoteza muda wako mwingi sana kwa Hasani. Alafu mwisho wa siku utakuja kujutia huu muda wako uliopoteza juu ya Hasani. Hebu kwanza fanya maisha yako. Hasani sio mwanaume. Hasani ana tamaa. Leo na kesho umesema mmerudiana na anakudanganya, anakupenda, anakupenda, bado atabadilika. Kuna kitu kikubwa sana kinakuja mbele yako juu ya Hasani. Ila tu hujui, kwa sababu mimi wewe mwanangu siwezi kukupinga, inabidi tu nikuangalie unavyotaka, lakini mwisho wa siku itakachokupata mwanangu, usije ukaniona mama mbaya, kwa sababu ikiwa kama mzazi nimekuonyesha mwanangu pita njia hii. Unaambiwa siku zote anakuambia tembea mchana ndo anakupenda, anakuambia tembea usiku hakupendi.
Na una imani na Khadija kwa mwanao Juma, sio kwamba nataka mfanyie mambo fulani Juma.
Hapana. Kwa Khadija mimi nakataa, ila kwa Hasani, yani ambaye ndio mtu simwamini kabisa, Hasani.
Okay, mama, asante kwa muda wako.
Haya, na nyie pia asante.